Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kwa sababu ni mara yangu ya pili kuja hapa. Kwa jina naitwa Joyce Andrew. Natokea Mbezi. Nimekuja hapa ni mara ya pili. Nilikuja Jumapili iliyopita na nimekuja leo. Kiukweli tangu nimekuja hapa nimemwona Mungu. Kwa sababu nilikuwa nimeshuka kiroho. Unajua unaweza ukawa umepita changamoto nyingi alafu ukawa umekufa kiroho, ukajikuta unakosa hata nguvu ya kuomba. Lakini Jumapili nilipokuja hapa, kwanza niliona upendo wa ajabu. Kiukweli niliona upendo wa ajabu sana ambao sijawahi kukuta kwenye makanisa yote. Kabisa, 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 kabisa. Kwa hiyo nilipokuja hapa, kiukweli hata usiku nilikuwa siwezi kuomba. Lakini ni muombaji, sio kwamba sio muombaji, lakini ilikufa. Baada ya hapo mtumishi wa Mungu, nilimwona mtumishi mmoja hapa, nikamwelezea kuna mambo fulani ambayo nilikuwa nikipitia na mtoto wangu. Akaniambia unatakiwa uonane na mtumishi Prophet Sanga. Nikasema sawa. Kweli kwanza kile kitendo tu cha kupata kibali kumuona yule mtumishi, uwi.
Ukasikiaje?
Yani nilisikia kupendwa na Mungu sana. Kwa sababu yani kwanza sikuamini, nikamwambia umeniambia niende nikakae pale nikamuone mtumishi. Akasema ndio.
Bure bure kabisa, bure tu.
Yani tena bila hata senti.
Nina rahisi namna hiyo.
Oh my God. Yani nilishangaa sana kwa kweli.
Anasema bila hata senti.
Nikaenda nikakaa pale, baadaye yule mtumishi, nimekaa pale kumbe wenzangu wamekaa kule. Lakini yule mtumishi amekuja kunitafuta pale, maana hanioni kule, kanitafuta hapa, nikamwambia niko hapa. Kumbe ni kweli alikuwa ananitafuta mimi. Akaniambia usikae hapa, twende kule. Nikaenda nikakaa pale. Nilipoonana na mtumishi alinifanyia deliverance. Yaani unajua ile unajiona wewe ni mtumishi kumbe una mipepo fulani hivi imekukamata. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani sehemu nyingine mtu anakuona wewe ni mtumishi, lakini kumbe na wewe una vifungo vyako vimekufunga.
Tunakuelewa kabisa.
Nilikubali, nikasema Bwana Yesu asante, hapa sasa nimefika.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Kwa kweli nilifanyiwa deliverance ambayo nilikutana nayo miaka mingi sana. Yaani unajua ile deliverance yenyewe yani. Pale nilizunguka, baada ya pale nimerudi nyumbani, yani ninasikia kuomba muda wote, niwe kwenye daladala.
Hallelujah!
Yaani nguvu ya maombi imerudi usiku wa manane. Yaani naweza nikakaa na yani naona tu nguvu yote imenijia, yani nguvu ya kuomba. Naomba, naomba, naomba nikiwa kwenye dada namwambia Yesu. Unajua kuna saa unaweza kumwambia Yesu kaa hapa tuondoke wote, tukae hapa, tukae wote, tuseme wote. Hiyo kitu imeingia ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Yaani nimekuwa nikimwambia Yesu, namwambia Yesu, hebu tuzungumze pamoja katika hili. Yaani nimekuwa mstaarabu fulani hivi. Kweli unajua unaweza kuona kama nakuchekesha, lakini tangu nimetoka hapa nimekuwa mstaarabu katika roho na katika mwili.
Hapo zamani ilikuwaje dada?
Naweza nikaongea tu chochote, hasira.
Kwa.
Yaani nakuwa na hasira kwa sababu kwa yale ambayo nilikuwa nayapitia, siwezi sasa hivi siwezi kusema na eti ninayoyapitia sababu yashapita hayo. Kwa sababu niko hapa najua ninaendelea kubadilishwa,
Amen.
naendelea kutengenezwa na nitakuwa mwingine, na kila atakayeniona hawezi kuelewa kama tena ni mimi.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, Mungu akubariki sana.
Amen.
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 Asante sana. Hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.